Gani?
Wa kizazi kipya anayeenda na muda, updated, ambaye anahitajika na dunia ya sasa.
Sawa.
Yes.
Kuna kipindi fulani kulikuwa kuna gap hivi kukosa marapa bora wa kike, nafikiri Rosa Ree akaja kufill ile gap. Unamwona Rosa Ree kukata kiu ya mashabiki wa muziki wa hip hop kuhitaji kuwa na rapa wa kike?
Siwezi kusema anaweza kakata kiu kwa sababu kila kitu kinakuja upya, right? Na kukata kiu manake fulfill kila mtu. Na watu wako tofauti na kila mtu ana ladha tofauti. Ndio maana wako wengi na kila siku watu wanapendwa. You understand? So Rosa Ree naweza nikasema anakata kiu ya wale ambao ni mashabiki wake. Ndio maana kuna mashabiki wa Rosa Ree tu na sio mashabiki wa mtu mwingine. Yes.
Ni mara chache kukuona ukija katika matukio ya wasanii wakiwa wanazindua EP zao na album, lakini leo tunakuona kwa Rosa. Kipi special ambacho kimekuleta hapa?
Rosa Ree ni special kwanza. Like you said, sio wasanii wengi wako hivyo, right? Alafu at the same time nafikiri hauwezi ukaenda sehemu ambayo haualikwi. So amenialika kwa heshima, na unapopewa heshima inabidi urudishe heshima, right? So aliponialika kwa heshima nikaja kwa heshima. Alafu isitoshe ni mtoto wa kike na mimi ni mwanamke, ninaelewa industry ilivyo ngumu kufanya kitu peke yako, and there she is, anafanya kitu amazing kama tena sehemu ya rap. Yeah? So after kuona hivyo nikaona okay, anastahili kusapotiwa.
Kwa upande wako ni shabiki wa muziki wa rap?
Mimi hata sijielewi. Nikisikia tu nyimbo nzuri, maana kwenye mapenzi mapenzi nipo, wagumu wagumu nipo, mchumba mchumba, yani sijielewi. Khadija Kopa nipo, yani inategemea kiukweli.
Sawa. Kwa hiyo tukuweke katika kundi lipi labda katika hapo? Anyway, umesema kote upo, lakini tupo katika dunia ambayo still ina believe kwamba mwanamke akichana hip hop, akivaa vile kwa maadili ya hip hop bado still kuna watu wanaamini kwamba ni uhuni still, na imani hizo tamaduni bado tunazo. Zinakukata kuona kwamba bado zinawapunguza watoto wa kike kuthubutu labda?
Sidhani, because I think ndivyo dunia yetu inavyoenda, na ukija ukisema kwamba unawalenga kulingana na uvaaji, sidhani if it's right, kwa sababu mimi kama ni muigizaji wa kitu fulani lazima niende na uhalisia, si ndio? So if yeye ni mwana hip hop lazima huwezi ukawa mchumba mchumba ukawa umekaza. Lazima uonyeshe umekaza. Kuna temptation nyingi sana.
Okay, sawa. Hapa kati kulikuwa kuna mjadala fulani hivi kwamba msanii kama Zuchu vile alisema kwamba anadai amefikia level za kushindanishwa na wanaume. Msanii kama Zuchu hapa kati alidai kwamba amefikia level za kushindanishwa na wanaume kwa jinsi ambavyo anaandika, anajiamini, anajikubali. Comment yako iko wapi katika hilo?
Naona ni sawa.
Kweli anaweza kushindana na uzito wa wanaume akina Alikiba?
Sikiliza. Amesema wanaume, hajamsema nani specific. So I will say ni sawa. Kwa sababu kuna watu ambao Zuchu amewapita kimziki na ni wanaume. Kuna watu ambao wako katika game miaka na miaka, lakini Zuchu amekuja amewapita kinyota, kimziki na kila kitu. So yes, I don't really care who you are as long as tunaweza kusimama sehemu moja, who cares?
Lakini ilidefiniwa kama ameadharau wasanii wenzake wa kike.
Amwadharau?
Mashabiki kuna baadhi walidefine kwamba pengine Zuchu kama amewachukulia poa wasanii wenzake.
Ni mashabiki. Unajua katika mashabiki kuna wimbi la wengi, kuna waelewa ndio kama kina sisi. Mimi ni mshabiki wake pia, nimemuelewa. Alafu kuna wale ambao hawaelewi. So inategemeana. As long as sio wasanii wenyewe, wasanii kwa wasanii wamesema kwamba ametudharau. Kwa sababu we have proofs kwamba ndo kama hivi ninavyokuambia. Kuna watu asimame mmoja aseme hapana, then tutamcompare uzito wake na wa Zuchu alafu tutaona.
Sawa, tuje kwenye filamu. Nataka nisikie take yako katika ile ilikoje, kwa sababu wasanii wengi wa filamu kila mtu ametoa maoni yake. Juzi kati Baba Levo aliwaataki wasanii wa filamu akasema kwamba ni manyumbu, kila sehemu mnaenda, kama vile mwachukulia poa. Kila mtu alitoka na kuzungumza la kwake, akimzungumzia Baba Levo kwa kile ambacho amezungumza kwa wasanii wa Bongo Movie. Kwa upande wako, kauli ya Baba Levo kwa wasanii wa Bongo Movie ulipokeaje na so far unaichukuliaje?
Baba Levo. Naheshimu kauli yake kwa sababu katika kila kitu kuna mtazamo, na huo ni mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Hilo ni la kwanza. La pili, ninaamini kuna kitu ambacho amekiona mpaka akaongea hivyo. Tunajua hilo, right? Na la tatu, nafikiri kuna watu ambao amewalenga, kuna walengwa wake.
Na kwa ninavyojua mi sio mlengwa wake bro. Kwa sababu mi sio nyumbu, industry nzima inajua. Hata yeye Baba Levo mwenyewe anajua. So ninaamini ujumbe wake una walengwa na walengwa wamefikiwa, ila mimi sio mlengwa wake.
Nadhani kuna baadhi ya wasanii wa filamu pengine mnachukuliwa poa, au kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa poa kile ambacho pengine kinaendelea katika mtandao na kwa mashabiki mbalimbali.
Ni jinsi unavyojiweka. Kama msanii utachukuliwa poa ni kwa jinsi ambavyo unajiweka kipoa poa. Lazima kuna matukio 1, 2, 3 umejiweka kipoa poa, ndio maana watu wanakuchukulia poa. Mtu hawezi akaibuka tu from nowhere akaanza kunichukulia poa. You understand? So lazima kuna watu, kuna namna fulani wamekaa na watu wawili watatu. Nafikiri hata kwenye comments baadhi yao watu mashabiki wenyewe. So I believe kuna walengwa. Narudia tena kusema, inaweza ikawa sio wote kama mimi sipo katika hilo kundi, lakini I am sure na walengwa wake na ujumbe umewafikia.
Irene, ndoa lini bwana? Ndoa lini? Tayari kumbe. Ile imepita kimya kimya. Hakuna zile za kwenye mitandao na nini na nini kualikana.
Jamani, nani amjibu hili swali?
Sawa.
Eh?
Eh?
Mimi?
Eh.
Wewe labda ungoje hivi ni anniversary ya miaka 15.
Okay, kwa hiyo tunaisubiri.
Msubiri.
Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie Cooper.
Abe?
Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie. Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie.
Kwa sababu sikuwepo.
Au kualikwa nayo ama imekuwaje?
Nimeshasema kuanzia mara ya kwanza, unaenda sehemu ambayo umealikwa, huwezi ukajipa umuhimu katika sehemu ambayo hauna umuhimu.
Okay. Unahisi kwa nini Jackie hakualika wasanii wengi wa waigizaji wenzie? Sababu hatukuona wasanii wengi unajua.
Siwezi kujua kwa sababu sio mtu wangu wa karibu sana useme najua kumsoma mood zake, hapa ni kwa sababu hii ama hii ni kwa sababu ile.
Marafiki zako kwa asilimia kubwa ni wasanii wenzako au ni watu ambao sio wasanii?
Wasanii wenzangu ni wafanyakazi wenzangu, tofauti na tasnia na maisha yangu tofauti kabisa. Marafiki zangu wa Irene Paulo.
Wa Irene Paulo. Sio Irene Paul.
Na marafiki wa Irene Paulo. Huko kwingine tukionana kikazi imeisha.
Urafiki na wasanii sio sana, si ndio?
Nafikiri napenda, I prefer, nimechagua maisha ya kuwa associated kisanii katika kazi zaidi. Na ikitokea katika mambo ya muhimu ambayo tunahitajiana, which is obvious, tutakuwepo. Lakini otherwise nafikiri tuna maisha tofauti sana.
Nadhani kuna shida pengine ukiwa na washikaji wasanii kwa asilimia kubwa.
Hapana, sina shida. Sidhani kama nina shida. Kuna watu ambao ni marafiki zangu, lakini kama nilivyosema kuanzia mwanzoni, nimeweka mstari mwembamba sana kati ya kazi yangu na maisha yangu binafsi. Bongo Movie ina mambo mengi bro.
Bongo Movie?
Ina mambo mengi.
Okay.
Sawa. Kuna swali hapa kutoka kwa shabiki wako mmoja amepita. Amesema Irene Paul kwa jinsi ambavyo amejiweka katika muziki, sawa, anapenda katika kusikiza muziki, I mean. Amejiweka, lakini amejiweka kama shabiki wa Diamond sana. Asupport wengine. So lazima ujibu hii comment kama Diamond unakubali sana.
Haitapingika na mkubali, nasemaga kila siku, ni msanii mzuri na mkubali. Nani atampinga? Yaani tukubali hicho kitu. Ni mtu ambaye huwezi kumkwepa ukiongelea Tanzania. Lakini haimaanishi kwamba si wa support wengine. Ommy Dimpoz is my people na wengine wengi.
Okay, sawa. Natamani kujua hili swali kwa sababu sasa hivi hatukuoni kwenye Jua Kali ukicheza na Madevu. So nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya watu kipindi kile, wakasema pengine kumetokea shida kati yako na Lamata na vitu kama hivyo. Hebu tuweke sawa, ni kweli labda kulitokea shida kati yako na Lamata ndio maana mpaka leo hatukuoni kwenye Jua Kali, au ndio sini zimetaka usionekane?
Sina tatizo na Lamata, hilo inabidi wajue kabisa. Ya? Na sio kwamba series zilitaka nisionekane. Nafikiri ni mfumo wa director mwenyewe, mwandika script mwenyewe. Muda ambao mimi nilikuwa natakiwa kuingia tena nilisafiri kwa muda mrefu kidogo. So kulingana na uandishi wake hawezi akakata story eti kwa sababu mimi nimerudi. So katika Jua Kali inshallah nitarudi pale ambapo natakiwa kurudi, lakini we good.
So ulisafiri wakati ambapo pengine mkataba upo unaendelea au ilikuwaje?
Yes, haufungwi.
Haikuwa shida pengine labda ushapewa mpunga na ukawa umesafiri kwa waandaaji?
Hapana, naheshimu sana hela ya mtu chief. Yes, so haikuwa hivyo. Yeah.
Asante bwana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante.